Ili kuwawezesha kurejelea uagizaji wa bidhaa zao kutoka ng'ambo. Muungano wa wauzaji mitumba, The Mitumba Association of Kenya, wamekariri kwamba wako tayari kushiriki katika mazungumzo ya aina yoyote ile ili kulizungumzia ama ili kulifungua upya soko lao la uagizaji nguo. Waziri wa biashara Betty Maina alikuwa amepiga marufuku uagizaji wa mitumba mnamo mwezi Aprili mwaka huu ili kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona.
Watu ambao wamepewa jukumu watuharakishie, watuite tukae na wao, ama ile njia yote ambayo inafaa waitumie ili mtumba ikuje haraka.
As an industry that makes a substantial contribution to our economy in taxes and employment, we would like to assure the President of our commitment to ensure all traders and customers observe all protocols that will be announced to guide the conduct of the business and curb the spread of the COVID-19 virus.
Kuna kitu inaitwangwa physical inspection ama inspection. That is one of the things that we'll continue doing. Fumigation at the country of origin. And we are also willing to do fumigation when the goods arrive here in Kenya, just to make sure that everybody remains safe.
Na mtazamaji, kufikia hapo tutachukua pumziko fupi la kwanza la awamu ya kwanza ya taarifa za leo mashinani. Tumeangazia nyenzo mbalimbali zikiwemo afya, biashara, usafiri pamoja na usafi, nyenzo zinazofungamana na virusi vya COVID-19. Tutapatana mwendo wa saa 6 dhuhuri tena katika awamu ya pili ya leo mashinani. Naitwa Lofty Matambo, endelea kutazama KTN News.
This is KTN News.